Karibu sana tena kwenye my YouTube channel, na leo nimekuja na fursa. I told you nitaanza kushare some ideas kuhusiana na cryptocurrencies. Okay, so leo nimekuja na special video ya kitu ambacho mimi my vision zinaona kwamba pengine ni fursa kubwa sana kwa mtu ambaye tayari yupo kwenye cryptocurrency market. Na katika crypto kitu kikubwa sana mara nyingi ni kushtukia mapema ili swala kwamba whenever kuna currency fulani, kuna cryptocurrency fulani, huwa kuna watu wachache sana hapo mwanzoni ndio watu ambao wanatengeneza pesa kabla ya hawa watu wengine hawajashtukia. Na sio kinakuwa kitu illegal. Hiki kitu ambacho naongelea sio kitu illegal, ni kitu ambacho ni legit kabisa. Okay, so leo nitaenda kushare token ambayo inajulikana kama Lazio Fan Token. Lazio Fan Token hii ikiwa ni token ya mashabiki wa club ya Lazio, lakini sio lazima uwe shabiki. Kwa hiyo as long as unaona kwamba ina future nzuri na inaweza kukutengenezea faida, ni kitu cha msingi kuinunua. Sasa Lazio Fan Token, kwa nini nimekuja kuizungumzia hapa? Nimekuja kuizungumzia kwa sababu itakuwa listed Binance. Na ukisikia coin, token or any kind of cryptocurrency itakuwa listed kwenye exchange kubwa kama Binance. Binance is the biggest exchange currently kwa sababu ina vitu vingi vingi zaidi kuliko exchange yoyote ile. Na remember niliweza kuelezea NFT jana kwenye video ya jana, si ndio? So kupitia Binance kwa sasa hivi wapo kwenye wanafanya some designing, wana change vitu vichache, lakini NFT tayari ipo kwenye platform ya Binance ambapo unaweza ukanunua na kuuza. Manake Binance soon itakuwa ni marketplace ya NFT. Okay? Unaweza ukaona vitu kama hivyo vikitokea kwanza vinaongeza thamani ya coin ya exchange husika. Most of the exchanges zina coin zao kama Binance wana Binance coin ambao ni BNB. Tumeona kuna BUSD. Tumeona mpaka hapo. Kwa hiyo hii pia inapelekea kupanda kwa thamani. Lakini remember pia juzi tumeweza kusikia kwamba ile BSC Binance Smart Chain, Binance wao wameamua kuwekeza zaidi ya dola bilioni 1, kitu ambacho pia kinakuwa na future nzuri zaidi kwenye BSC Binance Smart Chain coin. Remember kuna Binance coin mbili ambao ni BP2 alafu kuna BEP20. Okay? Kuna ile ambayo inatumia smart contract na kuna hii ya kawaida. Okay? Kwa hiyo ni vizuri pia kufahamu vitu kama hivyo. So why I believe Lazio Fan Token itakuwa na thamani kwa sababu ukiangalia kama coin kama Beta Finance, Coin 98, hizo zote ambazo ziliwahi kuwa listed kwenye Binance, mostly huwa zikisha kuwa listed tu kwenye Binance kuna kuwa na very very huge movement ya price, kitu ambacho kinasababisha watu ambao wamenunua mapema watengeneze faida. Kwa ambacho unatakiwa kufanya ni kufahamu trick ya kununua kabla coin haijawa listed kwenye Binance. Kwa hicho ni kitu cha msingi, lakini kitu kingine ni kufahamu ni wapi. Okay? So kama bado hujajoin kwenye group la Cryptokings, nitaweka link hapo kwenye description. So naomba uwe makini, kama hujui description ni wapi, unaweza ukaenda unaweza ukasearch hata YouTube hapa hapa utaelekezwa. Okay, kwa sababu kuna some people wengi sana wananifuata kwamba niunganishe kwenye group. Sasa siwezi kiukweli muda wangu wote nikautumia kuunganisha watu kwenye group. Kwa hiyo ni vizuri ukienda kwenye description hapo chini utakuta hiyo link. Okay. Sasa hii Lazio Fan Token itakuwa listed Binance after 4 days. Hii niliyopost jana kwenye group ilikuwa ni 5 days, leo ndo nimeweka YouTube, kwa hiyo ni 4 days. Okay. So sell price yao ambayo ipo ni 1 Lazio sasa na 1 USD. Remember tokens offered Ni milioni 4 mpaka sasa hivi. So kwenye group nimekuwekea pia na smart contract. Hii maana yake unaweza ukaitumia somewhere ukitaka kununua hii Lazio before ijawa listed kule Binance, okay? Kama unahitaji kufungua account, kama hauna Binance account unaweza ukafungua, nitaweka link pia hapo. Sasa remember, ili uweze kuweza ku gain some, kwa sababu hii kwenye Launchpad always ni kwamba huwa kuna at the end of this, hii huwa ni kama airdrop, lakini this is not airdrop. Ni kwamba lazima uwe umehold some BNB kupitia Binance. Kwa hiyo Binance account ni muhimu sana, na lazima uwe umehold some Binance. Hiyo ni trick ya kwanza, lakini pia unaweza ukanunua out of Binance. Hiyo ni trick namba 2. Okay? So unaweza ukanunua outside Binance kwa sababu unajua kabisa thamani ya Lazio itapanda. Tunaona mpaka hapo. Kwa kama thamani ya Lazio itapanda by any means, hata kama utanunua kwingine ambapo amelist Lazio, it means kwamba utatengeneza faida, kwa sababu unaweza ukainunua alafu baadaye hii Lazio ikishapanda thamani unaiswap inaenda kwenye coin nyingine. Tumeona mpaka hapo. Hicho ni kitu cha msingi kukifahamu pia, okay? Kwa hiyo kwenye Binance kidogo utatakiwa kidogo umehold some BNB na utapewa hizo Lazio kutegemea na muda kiasi cha BNB ambazo umehold. Tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo kunakuwa na at the end kuna distribution period. Okay? Kunakuwa na distribution period. Kwa mfano sasa hivi tupo kwenye preparation period. Okay? So hivi vitu tutazungumzia kwa undani zaidi kwenye group kule. Lakini pia naweza nikaandaa masterclass ya cryptos nikipata muda, kwa sababu hata hii ya forex ambayo nimeiandaa sijui nitaifanya lini, kwa sababu nina vitu vingi sana hapa katikati. Okay, sasa mara nyingi huwa tunasoma project. Okay, kabla huja any token, any coin inakuwa na project behind, na hiyo project ndio ambayo ina attract watu kuinunua au kuiuza. Kwa hiyo hapa unaweza ukasoma some history project niliziweka hapo na vitu vingi vingi sana ambavyo vipo. So hii token ni BEP20, sawa? So token distribution itatokea baada ya ule muda wa sell kuisha. Okay? Yeah. So that is very very important. So nitaweka linki kwa wale ambao wanahitaji kusoma hizi vitu, nitaweka linki hapo ya group. Ukijoin kwenye group utakutana na hizi information zote. So make sure una Binance account, hicho ni kitu cha msingi sana sana sana. So make sure umejoin kwenye group ili uweze kufungua Binance account, na hii utaenda kuikuta kwenye Launchpad. Maelezo yote ya jinsi ya kuhold, kununua, kufanya nini utayakuta Binance pale pale. Okay? Lakini pia kupitia Lazio coin unaweza ukainunua kwenye other exchanges, na exchanges ni nyingi nyingi sana kwa sasa hivi. Okay? Kwa hiyo ni kitu very easy, lakini sishauri sana kama hujaisoma project kwa undani. So mimi sio financial advisor pia. Okay? Lakini mimi tayari yesterday nilinunua some Lazios. I believe after 5 days zitakuwa sehemu nzuri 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 zaidi. Okay? So make sure unafanya your own research kabla hujafikia sehemu yoyote. Kwa hiyo I believe Lazio ina uwezo wa kutengeneza more than 100 times. Yaani kama weka dola 10 una uwezo wa kutengeneza dola 1000. I believe so, kwa sababu imewahi kutokea. Kwa mfano Beta Finance ilifanya more than 200 times. Maana mtu ambaye uliweka dola 10 utakuwa na dola 2000. So nazungumza from the experience, sio kitu cha utani. So kwenye crypto kuna pesa nyingi sana ambazo ziko open, lakini watu wachache sana wanajua, na video kama hizi ni chache kuzikuta. Na wabongo sasa huwezi kukuta Tanzania mtu kashare video kama hii kabisa, okay, unless otherwise anafundisha watu wake na wanamlipa. Tumeelewana mpaka hapo? Na kama unahitaji more, ni wapi utanunua na everything, contact me, namba itakuwa pia kwenye description hapo. Thanks for listening. Next time.